Waligongwa kweli kweli, unabii ukatimia. Mbona mkunitukana? Shabiki wa Yanga kufa kwa pressure baada ya Yanga kugongwa nani? Kugongwa na Simba. Sasa Haji Manara huyu ana stress ya ukimbiwa na mwanamke, ana stress. Na niombe familia ya Haji Manara, familia ya Haji Manara, hakikisheni mnampa ulinzi au mfungie GPS mkononi, sababu ana stress za kuachwa. Maumivu ya kuachwa ni makubwa. Aliingia kwenye mikono ya binti Kisukuma, utatokaje? Waligongwa kweli kweli, unabii ukatimia. Mbona mkunitukana? Shabiki wa Yanga kufa kwa pressure baada ya Yanga kugongwa nani? Kugongwa na Simba. By the way, nikazungumza Yanga ikicheza tarehe inayogawanyika lazima afungwe. Nimesikia sasa, leo ndo tutawatabiria Yanga, sina marudiano, sina marudiano. Lakini mimi ni Mtanzania. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan akaonyesha moyo wa kusapoti michezo, na mimi nimekuwa mtu namba moja Tanzania wa kuhamasisha hivi, kama Yanga inacheza na timu ya nje, mashabiki wa Simba tujitokeze kwa wingi na timu zingine kufanyaje? Kushangilia timu ya Yanga. Na kama Simba inacheza na timu ya nje, mashabiki wa Yanga wote wajitokeze kuipa company, kuishangilia timu ya nini? Timu ya Simba. Leo hii nawezaje? Na Yanga bahati nzuri ilitamkiwa neno la unabii na nabii mkuu Mheshimiwa Joseph, nakumbuka ilitamkiwa kufanya vizuri. Kuna mtu mmoja anaitwa Akili 5000 ndio alijitokeza pale madhabahuni ikabarikiwa. Sasa mimi nawezaje kwenda kinyume na neno la nabii mkuu? Nawezaje? Hata kama unabii naona kwamba Yanga anapigwa na timu ya nje, siwezi nikasema ili kutokuwapa hofu nini wachezaji wetu. Mimi ni mzalendo kwenye nchi hii, na mimi bahati nzuri niwaambieni ukweli, mimi ni mwana Yanga damu damu kabisa. Mimi ni shabiki wa Yanga toka nimezaliwa, lakini bali Mungu alivyoniita nikajitenga mambo ya mpira. Ndio maana natoa unabii kwa timu zote. Sasa Haji Manara huyu ana stress ya ukimbiwa na mwanamke, ana stress. Na niombe familia ya Haji Manara, familia ya Haji Manara, hakikisheni mnampa ulinzi au mfungie GPS mkononi, sababu ana stress za kuachwa. Maumivu ya kuachwa ni makubwa. Aliingia kwenye mikono ya binti Kisukuma, utatokaje? Lazima kiliruke. Ndio maana leo ameingia kwenye mtandao wa kijamii, hasa mimi ni kuku. Sawa sawa, unajua sifa kuku? Wanyama wote wanamwogopa nani? Tai. Lakini kuku haogopi nini? Haogopi tai. Kwa hiyo niwaambie waandishi wa habari, naomba sana mumsamehe. Ndio maana kwenye ukurasa wa Yanga sijaona huo ujinga umepostiwa. Kwa nini? Niwapongeze wanaoongoza akaunti ya Yanga, wana akili. Akaunti ya Yanga wana akili. Ngoja uone. Wanaoongoza akaunti ya Yanga wana akili, kwa sababu hawajaposti ujinga wote jua kunikashifu mimi. Na kama wangeliposti ujinga kama hivyo posti wale wajinga wawili Ali Kamwe na Haji Manara, leo nilikuwa nawapa unabii wa kutosheleza. Lakini tu niwaambie hivi, kwenye marudiano, msipoleta sadaka mkononi mwangu, umeelewa, mnakwenda na maji. Ushindi wa Simba na Yanga uko mkononi mwangu. Mimi naziombea, nazililia Simba na Yanga usiku na mchana, naziombea, naziombea sana.
Leo anasimama mbweha wawili. Mbweha wa kwanza Ali Kamwe, mbweha wa pili Haji Manara, anaongea ujinga. Wapi nimetoa unabii kwamba Yanga inafungwa Nigeria? Wapi na lini? Kwenye hapa mmeona nahojiwa na chombo cha habari. Kwa nini chombo cha habari hiki msikifuate? Wameficha logo ya Wasafi kwenye clip. Wameficha logo ya Wasafi Media, wameficha, wameiondoa, wakiweka makaratasi pale. Nataka niwaambie Haji Manara, mimi ni babako tu. Ali Kamwe umeingia mti mbaya sana. Na mtu mwingine na mata nimweleze, anaitwa na watu wanne. Mtu wa pili, wa tatu anaitwa Bili nani, Bili nani? Billnass. Nisi Billnass, huyu mume wa Nandi. Huyu amecomment pale kunivunjia heshima. Nataka nimuonyeshe kwamba mimi ni nabii. Nataka nimuonyeshe tu. Kwanza ajue kwamba anaishi mjini kwa nguvu ya Nandi, sio nguvu yake. Nampa tu aelewe hilo. Amefungua duka la simu kwa mtaji wa kupewa na mwanamke Nandi. Ila alijue unapofikia hatua kumjaji mtumishi wa Mungu na kwa maneno mazito kwenye mtandao, wewe unatafakari. Mimi ndio mtu ambaye kwanza niliwapongeza kwenye ndoa yao. Umeelewa vizuri? Nampongeza mtu mmoja wa Yanga, mwenyekiti wa Yanga. Alikuwa mwenyekiti wa watoto Mwanza, anaitwa Waziri Ngao. Huyu hapa. Huyu bwana kila akiona jambo anakupigia simu, mchungaji, hebu niambie. Hata kwenye mchezo ule huyu ndiye alitoa fedha. Mwenye alikuwa mwenyekiti wa Yanga anaitwa Waziri Gao, na ni Muislamu sio Mkristo, na ndio akatuma fedha. Akasema, mchungaji, mimi natuma ubani kwa ajili ya timu yangu Yanga kufanya vizuri. Nikamwambia haina shida. Baada hapo tena nikapata pesa nyingine kutoka kwa dada moja anaitwa Lecho, mwanamuziki yuko Japan. Naye akanitumia fedha. Hasa mcha sadaka yangu hii kwa ajili ya timu yangu ya nini? Ya Yanga. Ukimtukana nabii unapata shida. Naume kuonekana umevaa chupi, unapiga umevaa so pants, umevaa boxer, alafu kisha unafanyaje? Unaanza kuitoa kwenye mitandao ya kijamii. Je, amekamilika huyu? Matendo ya Juma Lokole yananifanya nijue kwamba sio riziki, tabia zake zile. Kuna mwimbaji mmoja anaitwa nani? Solo Seng. Akasema mtoto huyo vipi? Mtoto wa shikiki, mtoto sio riziki. Kata, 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 kata. Kwa hiyo nimwambie tena, akisikia jina la Mashimo Juma Lokole akae mita 200. Mimi sio saizi yake. Mimi sio saizi yake. Na juzi kwenye birthday yake nikatumia zawadi. Umeelewa? Nikitaka namna kumfanya ili amgeukie Mungu, aache na ujinga wake. Juma Lokole ni nani kwenye maisha yangu mimi? Anaweza kafanya nini? Lazima awe na discipline, lazima ajiheshimu. Kwa hiyo ndugu zangu waandishi wa habari, nipende kusema kwamba Yanga naipenda. Vipi? Mbona nimesema Yanga naipenda nimekata simu? Wewe ni mwana Simba?
Ndio, ni mwana Simba.
Yanga mimi naipenda, Simba naipenda. Mimi ni mchungaji wa taifa na nimetangaza unabii nitakao utabiri wa Yanga kufungwa au Simba kufungwa ni mchezo wa ndani, sio michezo ya nje. Michezo ya nje ninaungana na Watanzania wote kuiombea mema Yanga, kuiombea mema Simba. Huo ndio Utanzania, huo ndio upendo, hiyo ndio furaha. Na niwaombe tena Watanzania wote. Na siku moja niliongea na baadhi ya viongozi wa serikali, nikawaambia watengeneze hamasa Umeona wenzetu kule nje ya nchi, mashabiki wa timu zote wanakuwa kitu hiki pindi timu zao zinapocheza timu za wapi za nje ya nchi zingine. Mimi naipenda Yanga, naiheshimu Yanga na viongozi wake, lakini hawa mbweha, hawa mbweha, hawa mbweha, mimi sio type yao. Mimi jeshi la mtu mmoja, alafu ni mtumishi wa Mungu na ni mtu wa maono, na maono yote hapa nimeelezea, na lolote ambalo nimetamka hapa ni kwa sababu ya maono niliyokuwa nayo. Kwa maono nimeyatamka yote hayo ambayo mmeyasikia hapa. Kwa kuyasema hayo, ndugu zangu wa Tanzania, niseme tena kwamba mimi sina hatia wala sina kosa. Kilipo ninayotembea kwa mitandao ya kijamii ndio
Mchungaji, hao wote ambao wanakusema una lipi la kuwashauri?
Cha kuwashauri kwamba wasiwe wapumbavu kiasi hicho. Wakipata taarifa wasikimbia kuunga mkono jambo, watafute source, hiyo habari imetokea wapi? Kama Mashimo alizungumza, alizungumza wapi? Umeona? Watafute au anipigie simu kama ni viongozi. Mimi ni Mtanzania, mimi ni mtumishi wa Mungu, alafu ninawazia mema timu zangu zote. Mimi kwa watu unajua kwamba tu afisa habari wa Yanga kumbe ni mpumbavu tu. Afisa habari gani unajua kufuata taratibu? Haitaki afisa habari afuate taratibu, ajue, amuulize Mashimo, habari ni ya kweli? Namba zangu ziko kwenye mtandao huko. Narudia tena, mimi brandi yangu ni kubwa kuliko ya Haji Manara, Ali Kamwe na ule mpumbavu nani ule anamta nani huyo Juma Lokole. Hata huyu Billnass hana brand ya kunishinda mimi. Yana brand ya Nandy, kabla bwana Nandy. Kwa asiingie, unaona watu brand zao. Watu ambao brand zetu, brand ambazo hata kwa mfano nani huyu Harmonize. Watu wenye brand za kweli hawakimbilii kuropoka. Umeona? Ni vimonji tu vya kucheka. Hongera sana ndugu yangu Harmonize. Ukuposte ukucomment ujinga wala ukafata afu kumbe ndani ya timu Yanga pia kuna mambo muhimu wengi kweli. Mtu tu mmoja akisema jambo moja na wengine ndo anaanza kushambulia. Na shambulia nini? Chunguzeni kilipu ya mwaka jana. Asanteni sana.